Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Fuse Technology 101. Apple wameachia MacBook Air M3. Hizi ni latest models. This is the latest generation za MacBook Air. So, should we be excited? Should we not be excited? Tuangalieni pamoja. Sasa since a lot of things, vitu vingi sana vimelingana na model iliyopita, tayari tushafanya review ya MacBook Air M2. And by the way, naomba nikwambie, MacBook Air M2 is one of the best laptops you can get. Laptop bora kabisa ambayo unaweza ukaichukua ni MacBook Air M2. It's not perfect, ina mapungufu yake, lakini kwa watu ambao wamelengwa inawafaa sana. Na nilisema before na ninarudia tena, MacBook Air zenye M series kuanzia M1, M2 na mpaka sasa hivi kufikia M3 ina uwezo wa kupiga mzigo kushinda MacBook Pro ambazo zina Intel processor. Of course, ukiingia kwenye i9 zimezidiana kidogo, lakini still ukija kuangalia kwenye power efficiency, power per watts, M series is untouchable. Sasa tunataka tuifanye review iwe very straightforward. Tuangalie kitu kimoja. Uzuri ni kwamba Apple wenyewe ukiingia kwenye website yao wanakuwekea options ya kucompare models. So hapa nilichokifanya, kushoto nimeweka MacBook Air M2, katikati ni MacBook Air M3 ambayo ndo latest. Kama nilivyosema, kushoto ni M2 ambayo ni last generation, ni generation ambayo currently ndio iko sokoni. Kulia ni M3 ambayo ndo mpya imetangazwa, bado haijaingia sokoni. Sasa tunataka kuangalia, je, inamfaa nani? Na kama una MacBook Air M2, is it worth the upgrade? Je, uhamie kwenye M3 au ukaushe? Nitakuja na DJ Smart verdict, lakini at the moment tupitie options. So kitu cha kwanza unatakiwa kuzingatia ni hizi aina za rangi. Mimi binafsi napenda sana midnight, naipenda rangi nyeusi. Tukianza kwenye bei, M2 bei yake ni 999 ambayo ni dola 1000. M3 bei yake ni dola 1100. Screen or display ziko exactly the same. Chip ndo tofauti, kuna M3 na kuna M2. Ukiingia kwenye chip ina 8 core kwa 8 core, zote zina 10 core GPU, zote zinaweza ukaweka RAM up to 24 GB RAM, zingatia ni unified memory. Storage unaweza ukaipiga mpaka 2 terabyte storage. Battery ina last mpaka 18 hours, zote zina Touch ID. Sasa tuangalie kwanza kwenye chip, tofauti ni kitu gani? 8 core kwa 8 core pamoja na 4 efficiency cores, 10 core GPU kwa 10 core GPU, 16 core neural engine. Sasa hapa ndo wanatofautiana, kuna kitu kimeongezwa ambayo ni hardware accelerated ray tracing. Hii maalum kwa wacheza games, inawafaa sana na watu wa graphics, lakini specifically watu wa games ndio watafaidika nayo sana. Moja ya vitu ambavyo Apple ecosystem inajulikana kwamba hawakogo vizuri kwenye upande wa gaming, ndio maana most gamers wanadeal na Windows. Windows imewawezesha sana, ila since kutoka M series Apple wamejaribu kubadilisha hiyo, kuonesha kwamba wao pia wana uwezo wa kutoa mashine ambazo zinaweza zikatumika kwenye gaming. So wameweka hardware accelerated ray tracing. The rest viko same. Ukiingia kwenye media engine, almost kila kitu kiko sawa kasoro hii hapa AV1 decode engine. Hii na especially kwa watu ambao wanafanya sana a lot of rendering, motion graphics, watafaidika na hii. The rest ziko sawa. Ukija kwenye memory unaweza ukaziconfigure exactly the same. Ukiingia kwenye storage zote unaweza kuweka 256 SSD all the way mpaka 2 terabyte. So ukiingia kwenye display exactly kila kitu kiko sawa. Camera it's exactly the same, 1080 face HD camera na makorokoro mengine ambayo yapo kwenye M2. Sasa kwenye audio kuna kitu kimoja, almost kila kitu kimelingana, lakini kwenye M3 kuna kitu wamekitoa ambayo ni wide stereo sound. Kwenye M3 hawajatoa. Why? Nadhani wamejiridhisha na spatial audio when playing music or video with Dolby Atmos on built-in speaker, nadhani imewatosheleza. Au wameweza kuzicalibrate in such a way ikacover wide stereo speaker. Ila unatakiwa kujua kwamba kwenye M2 ipo, kwenye M3 haipo, but it's not a big issue, na hata kwa mtumiaji wa kawaida unaweza usinotice kabisa. Sasa kwenye mic ndo kuna tofauti kidogo. M2 ina 3 mics array with directional beamforming. M3 is exactly the same, lakini imeongezewa baadhi ya vitu. Ina voice isolation and wide spectrum microphone modes. Ina enhanced voice clarity in audio and video calls. So ya kwanza kwenye kurekodi, kwa lugha nyepesi ni kama noise cancelling. Inasaidia kupunguza ile ambience na makelele ya nyuma.
kwa lugha nyepesi ya mtu kuelewa. Na enhanced voice clarity inasaidia unapokuwa unafanya, let's say, video call au audio call, sauti yako inakuwa inasikika vizuri zaidi. That's an advantage, it depends kama kwako it's a big issue. Mimi currently natumia M1 na inapiga mzigo vizuri sana, audio yake it's very clear, video zake ziko clear. Sasa jiulize, ikiwa M1 iko clear kiasi hicho, M2 na M3 ina maboresho lakini sio makubwa sana, na nitakuja kuyaongelea. Je, is it worth upgrading or not, au inamfaa nani? Wireless zote zinatumia Wi-Fi 6, Wi-Fi 6 8.2, 11AX. Bluetooth zote zinatumia 5.3, Thunderbolt exactly the same, zote zina support USB 4, zote zina Touch ID, video calling zote zina uwezo sawa, audio calling zote zina uwezo sawa. Kwenye mambo ya betri pamoja na charging zote ziko sawa. So hicho ndio unachotakiwa kujua kuhusu MacBook Air 13 inch yenye M2 na M3. Tofauti ni za kuhesabu kwa vidole. Sasa tuangalie MacBook Air 15 inch M3 pamoja na 15 inch M2. M3 iko kushoto, M2 ipo kulia. Color is exactly the same. Size, chip kama tulivyosema, tofauti ni M3 kwa M2. Cores ziko sawa, GPU ziko sawa, RAM ziko sawa, storage ziko sawa, battery ziko sawa, Touch ID ziko sawa. Kwenye M3 kilichoongezeka ni hii hapa hardware ray tracing ambayo tumetoka kuiongelea. Kwenye M2 haina hardware accelerated ray tracing. Na kwenye media engine is exactly the same. Hii ina AV1 decode engine ambayo ni M3, kwenye M2 haipo. The rest kila kitu kiko sawa. Tunapokuja kwenye audio ni is the same thing kwenye 13 inch. Kwenye M2 wana wide stereo sound, lakini kwenye M3 wameondoa wide stereo sound. Kwenye mic is exactly the same kama ilivyo kwenye 13 inch na kwenye 15 inch is exactly the same. Kila kitu kingine, Wi-Fi, Bluetooth, Touch ID, Pay, FaceTime, audio, kila kitu kiko sawa. Sasa swali linakuja, je, kama una M1 au M2, should you upgrade to M3? Jibu langu, kama una M1 na kwa matumizi yako wewe, kwa sababu hivi vitu ni subjective, kila mtu ana aina matumizi yake. Kwa matumizi yako wewe yanakufaa, baki na M1, ni bonge moja ya laptop. Ila kama kuna vitu ambavyo let's say kwenye video call, kwa sababu M1 inatumia form factor ya zamani, MacBook Air za zamani, ile wedge, kamera yake ni 720, lakini kuanzia M2 kuja mbele wameongeza mpaka 1080. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa video call, unafanya a lot of video conference, unahitaji a better quality camera, then unaweza uka-upgrade kuja M2 au M3. Na vile vile kama unataka better quality, then kuanzia M2 kuja juu it's much better. Swali, una M2, should you upgrade to M3? Mimi nakwambia hapana. Mimi nakupa my honest opinion kwa sababu tofauti ni ndogo mno to a point ambayo mtu wa kawaida huwezi ukaona tofauti zile. Kwa hiyo kama una M2 kausha, baki na M2 yako, inapiga mzigo fresh, tofauti ni ndogo sana, sikushauri uingie gharama. Sasa swali, M3 inamfaa nani? M3 inamfaa mtu ambaye ndo anataka kununua MacBook Air kwa mara ya kwanza. Hakuna sababu ya wewe kwenda kununua M2, kasoro bei, na tofauti yake ni $100. Kama unaweza ukatoa $1,000, naamini unaweza ukajipiga ukaongeza $100 ukanunua M3 kwa sababu ndio inakuwa ni the latest na ina maboresho kuliko M2. Lakini kama una M2 usihangaike kuja M3. And kuhusu RAM, MacBook Air sio MacBook Pro. Watumiaji wa MacBook Air ni watumiaji ambao wanatumia casually. Kwa hiyo sidhani kama mnaweza mkaipush to the limit kiasi kwamba ikahitaji RAM kubwa. Moja ya kitu kizuri ambayo Unified Memory walichokifanya ni kwenye chip moja kuna processor, kuna GPU na kuna storage. Zote ziko ndani ya chip moja. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwasiliana kati ya hizo tatu. Iwapo RAM itazidiwa, M series inachofanya inaenda inachukua nafasi katika storage na kuigeuza kuwa RAM na ina perform vizuri. Hii ni ya muda mrefu. Process hii au trick hii ilikuwepo muda mrefu, lakini tofauti ni kwamba storage mara nyingi inakuwa iko slow kuliko RAM, alafu slot zake zilikuwa ziko mbali kidogo, kwa hiyo inasababisha kwamba inapotumia storage kama RAM inakuwa slow kidogo. Lakini since kila kitu kiko kwenye chip moja, unified memory, hata ukiwa na 8 GB RAM kwa MacBook Air inakutosha. Iwapo system itaona kwamba kuna haja ya RAM ya ziada, itaenda kuchukua kwenye storage. Ila kama wewe ni high intensity user, Nenda kachukue MacBook Pro na hakikisha unachukua 16 GB RAM and storage, jitahidi 512 mpaka 1 terabyte. Mwana Fuse, nini maoni yako? Na ningependa kujua kwa watu ambao wametoka kwenye kutumia Intel processor za Mac wakahamia kwenye M series, how is your experience? Unaonaje tofauti ikoje? Na kama una M1 au una M2 MacBook Air, ningependa kujua experience yako ikoje. As usual, DJ Sma nakupa honest opinion. Japokuwa baadhi ya wafanyabiashara watachukia kwa sababu wao wanataka wakuuzie kitu hata kama haukihitaji au hakiendani na matumizi yako. Vile vile kuna kitu ambacho kinaitwa vague marketing terms, lugha za kibiashara za kijanja janja za kukufanya ujione unahitaji kitu ambacho hauhitaji. Fuse ni honest opinion, tunakwambia ukweli kwa facts, alafu mwisho wa siku wewe mwenyewe unachagua kipi ambacho kinakufaa. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Vile vile kama ni mpenzi wa Fuse Technology 101, kuna group ambalo nitakuwekea hii hapa QR code scanner, unaweza ukascan ukajiunga kwenye group la Technology 101. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255, TikTok DJ Smart 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo unazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.